Usisahau kusubscribe channel yetu.
Vya serikali vinakwenda na lazima viende, na wananchi wetu wengi kazi yao huwa ni kuhoji serikali. Serikali hii na mpango gani? Imefanya nini? Unajua serikali, nenda kwenye mitandao ni kuhoji serikali. Sasa ndio nasema ule serikali, maendeleo yana upande mbili. Kuna haya mambo ambayo ni ya serikali, lakini kuna upande wa pili wa mambo ya mtu mwenyewe na familia yake na jamii yenyewe. Hii mambo ambayo serikali haifanyi. Serikali haiwezi kununulia watu viatu vya kuvaa. Serikali haiwezi kugawa magodoro. Kuna watoto wanalala kwenye ngozi ya ng'ombe ndio godoro, wengine wanalalia magunia, wengine bado wako kwenye tembe, nyumba za tembe, wengine chakula chao ni duni sana. Sasa hawa nao wanasubiri serikali. Sasa kuna component ya serikali, halafu kuna component ya juhudi ya watu wenyewe. Hivi vitu viwili vikiungana, unapata maendeleo. Unasema watu wa mahali fulani wameendelea sana. Sasa watu wetu wengi kazi yao ni kuhoji serikali tu. Upande huu wa pili je? Mimi baadhi ya mikutano yangu vijijini huwa nafika mahali naambia haya ya serikali tuache sasa, hasa tuanze ya kwenu. Wewe nilipokuja ulikuwa kwenye tembe, mpaka leo kwenye tembe unahoji serikali. Wewe na umepiga hatua gani? Wewe ulikuwa huna godoro miaka 5 iliyopita, nimerudi tena leo huna godoro bado, unahoji serikali kitu gani? Lazima vitu hivi viwili viende pamoja. Sisi watu wa Dodoma hapa, hivi mtu gani wa Dodoma ana duka moja kubwa hapa mjini linauza nini? Hebu niambie. Tumezuiliwa na serikali? SGR inakuja hapa Dodoma, ni reli inajengwa kwa gharama kubwa. Si tunaona madaraja yanavyojengwa hayo, gharama kubwa sana. Inakuja reli hapa, tutasafirisha nini? Tuna mzigo gani sisi wa kusafirisha kwenye hiyo treni inayokuja? Uwanja wa ndege utajengwa Msalato, utajengwa. Sisi ndio bunge tunatenga fedha, tunasema uwanja wa ndege utajengwa Dodoma. Ukishajengwa tunategemea watalii ndio sisi wenyewe Dodoma tuna nini cha kusafirisha katika uwanja huo? Tuna vyuo vikuu kama hiki Dodoma hapa. Hivi tukifanya sensa hapa Dodoma katika wanafunzi karibu 20,000 wako hapa. 20,000. Sisi tuna hata 1,000 hapa kweli? Mnaamini tuna 1,000 hapa? Mnaamini tuna 500? Hata 300 tunao kweli hapa? Na hilo nalo tumezuiliwa na nani? Iko kazi ya kufanya kwenye upande wetu sisi sasa. Hii habari ya serikali, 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 hili ni jambo moja, ni muhimu. Serikali haiwezi kudisregard serikali. Hilo ni jambo moja, ni lazima iwe, kwa sababu yale mambo muhimu serikali inaangalia, lakini haya ya sisi wenyewe ndio lazima tufanye. Ndio tunaambiwa tulime alizeti kwa wingi, alizeti na soko, hilo nalo linahitaji nini? Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, tukitoka hapa tushughulike na hilo. Unauliza, bwana mheshimiwa, shughuli yako nini? Mimi shughuli yangu diwani. Diwani haiwezi kuwa shughuli. Tuambie bwana, mimi shughuli yangu nalima alizeti, ninaweka 500. Hiyo shughuli. Wapi Tanzania nzima ambako korosho inavunwa saa hizi mwezi wa 7? Wapi? Ni sisi kanda ya kati peke yetu. Hivi Mungu atupe nini Dodoma?
Singida, mikoa hii ya katikati. Na huo mwezi wa 11 ambako ndio piki ya uvunaji wa korosho kule Lindi na Mtwara, na sisi tunavuna tena kama ilivyo zabibu mara mbili kwa mwaka, korosho mara mbili kwa mwaka. Tukafanye, muhimu tufanye. Sasa hilo la kwanza nitaka nilisisitize, kwa sababu mimi naona kama eneo hili ndio lenye shida, hili la sisi wenyewe. Halafu sisi wote tumeigeukia serikali, kazi yetu kukosoa serikali, kufanya ni wajibu wetu, sikatai, lakini pamoja na ya serikali, hebu tushughulike na yale ya kwetu. Hilo la kwanza. La pili, sisi pale bungeni tumekaa na kufikiri sana kama wawakilishi wenu, namna gani tunaweza kumaliza baadhi ya mambo ili tusonge mbele. Tunataka ifikapo 2025 kisiwepo kijiji nchi Tanzania nzima ambacho hakina huduma ya umeme Tanzania nzima. Hilo ni lengo, ni lengo kubwa, si lengo dogo. Ni nchi ngapi Afrika, including South Africa, including Nigeria ambao wanaongoza katika uchumi, ni nchi ngapi ambazo zina uwezo au zimefikisha umeme vijiji vyake vyote? Ngapi Afrika? Sisi tuna lengo hilo, na lengo hilo tulilianza miaka kama 10 15 iliyopita, tulipoongeza katika bili yako ya umeme, wewe mtu wa mjini, tukaongeza component. Ukichukua risiti yako ya bili ya umeme, kuna kitu fulani utakuta pale REA, iko pale REA. Unapolipa bili ya umeme kuna REA pale. Ile fedha inaingia katika mfuko maalum, ndio imetusaidia kutengeneza mfuko wa REA uliosambaza umeme nchi nzima kupeleka vijijini. Fedha za umeme hazitoki katika kodi ya kawaida, ni hii ambayo inaenda katika mfuko maalum. Hasa tuna lengo la kuhakikisha kwamba kumtua ndoo mama kichwani ni jambo reality, kupeleka maji vijiji vyote tunataka. Tuna uhaba mkubwa sana wa madarasa ya shule za msingi, ya sekondari, ni uhaba mkubwa kweli kweli. Tunataka jambo hilo liwe historia. Tuna uhaba mkubwa sana wa madawati, uhaba mkubwa sana sana. Hatutaki kuona mtoto anakaa chini. Tunajaribu kuona kwamba kila kijiji by 2025, kesho kutwa, kina zahanati. Haya ni malengo makubwa. Tunayafikiaje malengo haya? Tunayafikia vipi? Ndio maana sisi wabunge tukaamua kwamba tunakwenda kwenye miamala. Hasa ukinuna sawa, ukifanyaje sawa, tunakwenda kwenye miamala, tutatoza kitu fulani kwenye muamala. Fedha inayopatikana sio kodi ya kawaida, inakwenda katika mfuko maalum, na fedha ile itarudishiwa wananchi wenyewe kupitia hayo maji, kupitia umeme, kupitia REA nani, TARURA, barabara za vijijini zote. Tunataka kujenga madaraja, tunataka kujenga barabara, tunataka afya na kadhalika, kupitia hii tozo ndogo ndogo ya kwenye miamala. Tumepitisha sisi, tukatunga sheria sisi. Tunataka kuliona hilo. Hakuna atakayekuja kujijengea nchi hii, amesema profesa hapa. Unayepinga hilo sawa, tupe mbadala. Tunawezaje kuyafanya hayo by 2025? Tutapata wapi fedha? Inawezekana kiwango ni kikubwa, kinatakiwa kiwe kidogo kidogo, hilo lina mjadala wake, lakini lazima tufanye kama tulivyofanya kwenye umeme, lazima tufanye. Mtu wetu wa kijijini awe kwenye darasa zuri lenye tiles kama mtu wa mjini, apate huduma ya afya kama mtu mwingine yeyote. Kwa maamuzi haya tumeyafanya kwa nia njema kabisa, Kwamba 2025 tuwe tumetoka, tuwe ni taifa la Tanzania ambalo ni tofauti Afrika nzima. CCM oye! Asanteni kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe channel yetu.